Support talents. Na nikiangalia Zuchu ni msichana ambaye anajituma, ni msichana ambaye anajituma sana. Na ukiangalia Zuchu katika uimbaji wake, Zuchu ni msomi, ni kama Alikiba. Naweza kufananisha Zuchu na Alikiba katika kusoma. Ukiangalia Zuchu akiongea Kizungu, unafikiri ni mzungu kutoka kule Amerika. Wacha niwaambie, mimi nashangaa sana na Wakenya. Uwivu imewajaa ya nini? Nilikuwa nasikia ati wanasema ati wanataka kuzuilia Zuchu kuperform hapa Kasarani. Tunawaambia mjaribu, mjaribu, mjaribu. Msifikiri Zuchu ni vile mlikuwa mnaweka rais wenyu kwa sanduku. Msifikiri Zuchu ndo mtakuja kumtishatisha hapa. Nataka niseme hivi Wakenya, shame on you. Mnafaa mjiulize na mfikirie mara mbili. Hii tabia mko nayo, na ndo kwa maana unakuja unapata mmekuwa mnatukana mpaka rais wa Tanzania, kwa sababu nyinyi wa Kenya mmekosa kitu inaitwa mwelekeo. Ni mwelekeo. Tabia zenye mnatumia saa hii si tabia nzuri. Sasa msichana mdogo kama Zuchu ati mnasema mara mtamuunfollow mara sijui nini. Bwana, hizo ni vitisho, hizo ni vitisho. Mimi nasema Zuchu akuja imbe hapa. Kama mjui kuimba, wakiita Zuchu ni nini? Tuliona hata mpaka Diamond, si alikuwa anaitwa mpaka kwa mkutano ya Raila, na Diamond anakuja ana perform. Uwivu ni ya nini? Mimi nataka niseme hivi, Zuchu yeye anajituma, na ukiangalia Zuchu vile anajituma, ule ni msanii wa kujituma. Zuchu yeye ategemei, yeye anajitegemea na Mungu wake. Kwa hivyo ile kitu mimi nataka niseme Wakenya, tumewasikiza kwa mitandao, mnatishia tishia Zuchu, ati mnasema mtaandamana, mtaandamana muende msimamishe ati Zuchu asiperform. Wacha niwaambie, hiyo ni ujinga na hiyo ni upumbavu na hiyo ni kuonyesha umesoma lakini hauna akili. Akili imejaa makamasi. Maana huwezi niambia ati mnaenda ati sasa nyinyi mnaenda kuzuilia Zuchu. Zuchu hata kwanza anawashinda. Yeye anawashinda, anapata pesa yake. Nyinyi kazi yenu mko idle kwa mitandao. Mko idle kwa mitandao. Mkitafuta wa kutishia, mkitafuta wa kutukana. Wacha tuwaambie, na mimi nawaambia Wakenya, na nitaishi kuwaambia, kama hii ujinga mtatoa kwa akili, mtaishi hivyo wajinga miaka nenda miaka rudi, mkitukananga tu watu wa nje, mkitukananga viongozi wenyu kwa taifa lenyu. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Wakenya, mnafaa mstyle up. Mumesoma lakini masomo yenyu haiwasaidii. Maana masomo yenyu ni kwa mitandao kutukana viongozi, ni kwa mitandao kutukana hata wenye wanalete faida kwa taifa letu. Hiyo ndo masomo mlisomea. Ninawaambia.